Hey guys, so kwa majina naitwa Cynthia CYG, na hii hapa ni Talent TV. So ukitaka kupata habari zetu, subscribe, share, pia usisahaulike comment.
Vipi na Talent TV kwa siku ya leo tena tuko na mabraza zangu wawili hapa, tunadadisi mada mzuri, mada moja matata sana like mtaijua kama na hivyo.
Yeah.
So brother, utajitambulisha kwa jina yako na yeye atajitambulisha, so mambo kama na hiyo.
Mimi naitwa Kimika Baba Kea Kipenda Zinga na Msa Mzinga Rasta Malaki Jeshim ndo majina zangu hizo.
Mala kujiheshimu, safi sana.
Yeah.
Yeah.
Ya, mi naitwa Chuga Boy. Ya, Chuga Boy ndo naitwaga, ndo jina langu hiyo. Au ukitaka naita New Boy. Yeah.
Wow, Sugar Boy.
CB.
Mala kujiheshimu na Elo Jarko.
Jarko.
Yeah, tuko bien.
Yeah.
Ah, brother, kuna tetesi fulani zinazuka kwamba eti wanaume wengi hawatulii na mwanamke mmoja. Wanaume wengi hawatulii na mwanamke mmoja. Sijui mnanielewa?
Wanaume wengi wafanyeje?
Nakuelewa ndio.
Hawatulii na mwanamke mmoja.
Tuliza mwanamke mmoja.
Kama mnielewi niambieni niwafafanulie.
Yeah, labda ufafanue kwanza kidogo.
I mean, inasemekana kwamba eti yani wanaume wengi leo natongoza Ana, kesho niko kwa Mwangaza, kesho kutwa niko kwa Shantale.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, mambo kama na hayo. Yaani situlii playboy, wanaume wengi wamechukua hiyo tabia.
Oh.
Shida inaweza kuwa nini? Tatizo ni wanawake au ni sisi wanaume maana tunapenda sifa au nini?
Ila dipendi, sio kila mwanaume anataka sifa na sio kila mwanamke anakuwa anazingua hadi ukachiti ukatongoze mwanamke mwingine, hapana. Ile na dipendi vipi mnaishi na mtu wako, mnafujo nini, mambo kama hayo, mwenyewe unaishije? Ya, inawezekana ukatongoza au inawezekana usipotongoza. Ya, tupo tofauti tu. Hiyo ndo nitakayosema.
Ya, kwa wewe brother unaweza kutuambia aje hapo?
Ah, mimi ya chiti chiti mimi sinaga.
Una mwanamke mmoja?
Mmoja tu kabisa sijapata.
Sasa watu wanawake wanapolalamika kwamba eti wanaume wengi wanapenda kucheat, yani hawatulii, ni ma playboy.
Mm.
Hapo ninyi kama ninyi mnaweza kusemaje? Shida nini zaidi sana? Tunataka tuwasaidie dada zetu wajue shida.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo hapo naweza nikasema kwamba inakuwa ni tatizo kuzoea mwanaume. Sawa, unajua mwanamke anaweza akaolewa na wanaume mbili tatu, hapana. Ila mwanaume anaweza kuoa wanawake hata watatu nne, hiyo inawezekana.
Mhm.
Kwa naweza nikasema kwamba ni kawaida mwanaume kutongoza na kuwa na wanawake wengi, hiyo ni kawaida.
Kama brother Chuga hapo na wangapi?
Nitafute inbox.
Mama inbox ya.
Yeah, hayo tutaongea.
K anaonyesha kuna wanawake wengi.
Hapo anaonyesha kuna wanawake wengi sasa.
Hiyo ni mambo ya kudadisi.
Yeah.
Sawa, unaniuliza hapa, naweza nikasema hapo ikawa sio hivyo.
Ah,
Ila ukiniuliza inbox utaelewana fresh.
Yeah, okay.
Ndio anasemaga DM.
naambia oe.
Aowe.
Aoe.
Brother, oa brother. Imeenda.
Imeenda.
Haiwezekani.
Hiyo imeenda.
Imeenda. Sasa mpaka nakufa.
Yeah.
Yeah. So, lakini wanawake wengi wamelalamika hivyo na kusema kwamba eti wanaume watulii, sijui nini, sijui nini, wamesema kwamba eti ninyi hamjui. Ila tatizo mimi kama mimi naona tatizo ni kwa wanawake.
Kwa wanawake wamefanyaje wanawake?
Yeah. Wamefanyaje? Umeuliza vizuri.
Mm.
Cause unaweza ukadate na mwanamke, mna date lakini akuoneshi kama mna date.
Mm.
Yaani uko kwenye mahusiano mwanaume anajiuliza hivi inahusiana na nini?
Mm.
Hii mahusiano yangu inahusiana na nini? Kwa sababu gani?
Mhm.
Kuna wanawake wale ambao fedha mbe faranga, tuseme kwa lugha yetu.
Yeah.
Yaani wakuombaomba hela sasa.
Mhm.
Leo ni cash up, kesho ni zele.
Mm.
Kuko kingine kama mtandao hata rizika tu. Ukisema eti sina cash up sina zele.
Ila mi naweza nikakuuliza hapo.
Eh.
Hapo umesema kwamba tatizo ni ya wanawake sasa.
Eh.
Kwa mfano nikakuuliza we ni mwanaume, unatongoza, uko na wanawake, sijui kama uko na wanawake au uko na mwanamke sijui. Naweza nikakuuliza kwamba we hiyo ilishaga kutokea lini?
Mimi kama mimi kuhusu hiyo mada like ishainitokea sana. Unakuta unatongoza mwanamke, unasema kumbe eti huyu hapa mpaka kufa. Kumbe mwanamke na yeye ana wake anasema eti huyu hapa mpaka kufa. Yaani wewe unapitia ule mpaka kufa, yule mwingine ana wake anapitia mpaka kufa. Yeah. Sasa ndio naona no, acha nitafute wa ziada.
Mm.
Yeah. Kwa sababu huyu hapa namuwaza, so unampigia simu hapa.
Tunaongea vipi safi mzima mzima, anakata. Mama nimeipigia simu. Sasa mama yako anakupigiaje simu wakati mko wote pale? Sasa nyie kama nyie hapo mnaweza kusema timu mnaweza kuishi na huyo tu au?
Unajua mapenzi ni kitu kibaya sana duniani. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kikaua, kikatengeneza. Sasa kuna vitu wanasema kwamba ulimi ni kitu ambacho kinaharibu sana na kinatengeneza sana.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba unaweza ukaishi na mwanamke yeyote kuendana na kwamba anaendana na hali yako unayotaka wewe. Hiyo hauwezi ukalazimishwa kwamba eti mimi niishi naye kihivi kihivi, hapana. Ila wanawake sometime wanaume tunakuwa tunaharibu sometime. Kuliko wanawake tunakuwa tunaharibu.
Mhm.
Sawa. Sisi tunajua kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa like wanatakaga sana vitu vya kubembelezwa nini. Yeah.
Mpeti mpeti nini?
Ya mambo kama hayo.
Akiomba unafanya.
Ila mwanamke anayekupenda kuomba hela inawezekana, lakini sio sana.
Mm.
Kama yuko na shida lazima ataomba.
Naam.
Yeah.
Mhm.
Oh, brother K, kuna swali la kizushi utajibu?
Mimi
Yeah. Hivi mwanamke akikwambia mkipendana mwanamke cha kwanza kusema kumuomba kwake inakuwa nini?
kwake anipende tu,
Yeah. Mshapendana lakini.
Mshapendana.
asinicheat.
Asikucheat ndio unachoomba zaidi sana kwa mwanamke.
Yeah, ndiyo, yeah, na aniheshimu.
Ah, brother wewe.
Mimi kwa mwanamke kwamba nikimtaka au akinitaka tukitakana, naweza nikasema kwamba hapo ni uaminifu.
Mm. Unaomba uaminifu kwake.
Ndio kitu muhimu, uaminifu. Asiponiamini, nisipomwamini, hatuendani.
Lakini au penzi la dhati.
Penzi la dhati bila uaminifu hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo naweza nikasema kwenye mapenzi kitu muhimu ni uaminifu.
Yeah.
Yeah.
Imeenda.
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 Yeah, imeenda.
Uaminifu.
Eh.
Kuna swali lingine la kizushi.
Mm.
Brother, like, nakuta mwanamke na simjui, anijui, anaenda vipi dada, safi, kwema kwema. Unaishi wapi? Anaishi sehemu fulani, nipe namba, ananipa namba, mwambie dada, nakupenda.
Mm.
Yaani bila kupepesa macho, bila kukimbiza macho, ananiambia hivi, kaka na mimi nakupenda.
Mm.
Sasa hapo nitaongeza lingine neno gani?
Ah. Da, unajua ni kitu ngumu sana.
Labda K anaweza kasaidia hapo.
Ya, labda kia saidia au kwa sababu ni swali gumu sana.
Ah, namwambia pale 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 anajibu.
Eh.
Ah, fake love hiyo bro. Hapo hakuna kitu.
Hiyo ndio tatizo la wanaume sana. Mwanaume anataka, yani anakuwa anataka vitu vya ajabu.
Mm.
Mwanamke akikwambia kwamba unamtongoza pale pale anakuambia nakupenda, ameshakuwa malaya hivi na hivi, ndio tatizo, lakini si kingine.
No, kuhusu malaya hapo so shida. Lakini unamwambia dada mimi nakupenda na pale pale vile. Anakuangalia kwambia kaka mimi nakupenda, tena nakupenda sana.
Kama haujui,
Sasa unatakiwa sasa na wewe sasa uongeze neno la pili.
maybe alikutania na kupenda lakini alishindwa kukwambia.
Utaongeza neno. Eh, sasa wewe unatakiwa uongeze sasa neno la pili. So ushapendwa?
Mm.
Yeah, sasa unatakiwa sasa uongeze sasa neno la pili.
Neno la pili.
Yeah.
Mimi naweza nikakuuliza kwa mfano Jarko, wewe unafanyeje hapo?
Ah, mimi naulizia kwanza ninyi.
Na mimi nimekuuliza sasa, hii ni mada unatakiwa na uchangie kidogo.
Yeah.
Unajua ni swali gumu, nataka uongeze kwanza, wewe unafanyeje?
Mm. Ah, no, nyie mjibu kwanza sasa.
Umetuulizia sisi tumekuulizia.
Ah, no, mjibu kwanza.
Eh.
Mkishinda ndo najibu.
Sawa, mimi nimeshindwa.
Hamjashindwa. Okay.
Ah, mimi nimeshindwa bwana. Maana hiyo swali bro ngumu kidogo.
Mm.
Kabla sijajibu nitauliza ingine swali.
Okay.
Ami mkianza kutongoza mnakuwa mnategemea kumbe tu mwanamke naenda kumtongoza atanikataa kwanza au atanipenda.
Mm. Endaje Mungu Mungu tu.
Yani unaulizaje?
Ami nikienda kutongoza nakuwa unakuwa nategemea kukataliwa au la kupendwa.
Waga naangalia matokeo itatokaje. Sijui kama ataniambieje, lakini nakuwa kwamba atanipenda.
Lakini hujui matokeo yanakujaje.
Sijui kama itakuwa nitapenda.
Lakini unaenda nitapenda. Sasa yeye wewe ukienda pale unaenda na imani utapendwa na pale pale amekwambia nakupenda. Ongeza neno la pili sasa.
Da, hii imeisha. Ya, hiyo imeisha.
Sasa watazamaji wa Talent TV tuko bien. Yeah, maana braza hapa hapa.
Jamani, hiyo imeisha hiyo.
Hapa amechemka.
Hiyo imeisha.
Nimekosa hela.
Ah, hiyo ila iende. Kwa sababu swali hiyo ni gumu kidogo.
Na ilikuwa shilingi ngapi bwana?
Dalamia.
Ah, wewe jibia kwanza swali. Unauliza swali, unajibiwa. Sawa. Kwa nataka ujibie kwanza K, jibia kidogo hapo hiyo swali.
Imeenda bwana.
Ya, swali gumu.
Ah, yaani sisi vijana wengi namaanisha sisi vijana wengi tunaendaga kutongoza eti kwamba eti ule mwanamke atanikataa ili nijitetelee. Yaani napenda kwa kutetelea, kwa kujitetelea.
Ah, hapana, sio kiivo. Sawa. Unaweza ukaenda kule kuna wanawake wengine mnaambia mimi nakupenda, anasema eti asante.
Kwa hiyo hapo hakuna cha kujitetea, unakuwa unakaza kaza nini, sijaelewa sauti yako ni vipi nini.
Asante. Kwa nini nikwambia umependeza?
Ah, sasa ndio hivyo. Kwa hiyo akiniambia kwamba sikupendi ndo naanza kukaza kama hiyo asante.
Eh,
Lakini akiniambia kwamba nakupenda ndo nawaza anafikiriaje, ananipenda kivipi, kiaina gani?
amependa nini?
Kwa nakuwa nawaza sana.
Oh.
Mm.
Cha kuwasaidia kwanza like niseme tu mimi neno moja kwamba eti ukienda kwa hivyo kwanza unaenda unajiamini hapa naenda kupendwa.
Mhm.
Naenda kutongoza mwanamke dada fulani.
Mm.
Dada vipi safi nzima dada mimi nakupenda, kaka na mimi nakupenda.
Mm.
Unatakiwa sasa upange nani mida yako sasa.
Mm.
Okay, najua tushakuwa penzi, natakiwa sasa tupange muda wa kuonana sijui nini, sijui nini. Sasa kupenda. Yaani hapo hakuna sema nini nitaishiwa.
Yeah.
So, kwa sababu ukiishiwa pale sasa eti alikuwa ananipima.
Mm.
Unasikia?
Ah.
Yeah, mambo kama na hayo. Sijui kama unakubaliana na mimi ha?
Kidogo sio sana.
Sio sana. Uliza swali sasa naye. Mimi naweza kusema kwamba hapo umeongea pointi na uko vizuri, ila tunaweza tukaangalia kwamba unasema kwamba tutakutana wapi hivi na hivi.
Niulize basi. Yeah, ili kupanga sasa utaratibu sasa na yeah, sasa kupenda.
Yaani ushaanza kubania mipango yako sasa.
Hiyo ndo tayari mshakutana sasa,
Sawa? Okay, basi.
Ya, tumekutana nikamuulizia jina.
mmemaliza, mwishapendana.
Nimemuuliza jina. Tushapendana. Sasa natakiwa sasa tupange sasa jinsi ya kuonana. Sasa nipenda.
Okay, lazima. Utaomba namba ya simu nini?